Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine tena wa kuweza kumwinua Bwana, wa kusifu na kuabudu. Ndugu yangu, kama hauna tatizo lolote la kiafya la kuweza kukuzuia kusimama kwenye kiti, basi nakuomba ushiriki na ile wingu la baraka. Wanasema Biblia inasema, au Zaburi nasema kwamba kusifu kwa mpasha wanyofu wa moyo, na sisi kama wanyofu wa moyo tujiachie. Wewe uende kwenye disco wala sebene la aina yoyote, sasa uje hapa kwenye sebene la Yesu. Haleluya! Acha kusifu ukiwa umejibanabana, jiachie. Ndio sehemu yako ya kuweza kufurahi kumsifu Mungu, maana Mungu anapendezwa katika sifa, na katika sifa kuna Mungu. Haleluya! Basi ngoja niwaachie watakupeleka kukuingiza kwenye wingu.
Haleluya. Amen. Tusimame tukamsifu Mungu. Tusimame. Haleluya. Makofi ya juu.
Asante Yesu kwa kunikomboa. Asante Yesu kwa kujidhihirisha mbele zangu. Asante Yesu kwa kunichagua. Asante Yesu kwa kuonekana kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa kuonekana kwenye familia yangu. Asante Yesu kwa kuleta furaha kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa kuleta amani kwenye familia yangu. Asante Yesu kwa kuleta amani kwenye ukoo wangu. Mwadhimishe Bwana. Viumbe vyote vinamtukuza yeye, na wewe ungana na viumbe vyote, ungana navyo, mtukuze Bwana. Viumbe vyote vinamwimbia wewe. Kwa nini usipaze sauti na kinywa chako? Usipaze sauti kwa kinywa chako, paza sauti, paza sauti, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Mungu, maana viumbe vyote vinamwimbia yeye. Asante Bwana kwa uweza wako. Asante Roho Mtakatifu, tunaungana na viumbe vyote Bwana. Ndege wa angani hawalimi, lakini wanakula Bwana. Simba porini wanakujua wewe ni Mungu unayestahili. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Shiza, ni wewe unayeweza Bwana katika maisha yetu, ni wewe unayetosha katika maisha yangu, ni wewe unayetosha katika familia yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe ni mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe ni mwaminifu.
Mambo yote. Unaweza Jehova, unaweza kwenye mahitaji yangu, unaweza kwa kila jambo, unaweza hata kwa uhai ulioachilia mbele zangu Bwana. Hii pumzi ulioachilia kwangu Bwana ni uweza wako Roho, ni uweza wako wewe Bwana. Nami ninaimba unaweza, unaweza kila siku Bwana na kila saa.
Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe unatupenda, wewe unatujali, wewe ni uzima wetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni amani yetu, wewe ni ushindi wetu, wewe ni baraka yetu. Mungu wa uzima, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Muumbaji, asante Baba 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 barasei, baba baba barabadenda, barababa baba nira kerera, barada da da jinani na bisera. Kirina mosirira, odenda basi, ishiria mokara, era mokandida, ishirina mondira, ajina mokara babajira, na bisei, orira karira babasinda raba, otikara babandira, orira babarinda kera babasi. Wenenda karabakashi, okanda bakarababa, okanda bakarababa, okanda bakarabadei, okanda bakarabajidendina, okanda bakarabasirenina, okanda bakanda bakindara, okanda bakanda bajendira, okanda bakanda soraina, ajende bekina bombara, ilirina korina.
Wako na wema wako na pendo lako na ukuu wako na uwezo wako na nguvu zako na wokovu wako. Peke yako ndiwe Mungu, hakuna mwingine. Ndio maana tunakuadhimisha wewe, ndio maana tunakutukuza wewe, ndio maana tunakushangilia wewe, ndio maana tunakupa sifa wewe, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe ni jemedari, wewe ni ngome yetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni amani yetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni ngao yetu. Tumwangalie nani kama sio wewe? Tumlilie nani kama sio wewe? Tumuite nani kama sio wewe? Jemedari, unatawala tena unamiliki. Baba, ninakushukuru, ni wewe uliyesema uko pamoja na sisi hadi ukamilifu wa dahari. Haijalishi tunapita wapi, haijalishi tunakumbana na magumu gani, Baba tunakubariki. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakushangilia, asubuhi ya leo tunakupa sifa, asubuhi ya leo tunakuinua wewe Mungu mkuu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Muumbaji, asante Jemedari, asante Kimbilio, asante amani yetu, asante uzima wetu, asante tumaini letu, asante ngao yetu. Baba asante, ninakurudishia sifa na heshima na utukufu na enzi na adhama, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Haleluya. Hebu mpongeze jirani yako kulia, mpongeze kushoto, mwambie hiyo mvua iliyokupiga ni baraka tosha. Haleluya. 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 Hivi ngoja, naomba usimame hapa. Na wewe simama hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Haleluya. Haleluya. Huu ni mfano, si ndio? Huu ni nini? Ni mfano, sawa? Ni mfano, sawa? Sasa nitaka nimchague binti, yule pale. Njoo binti yangu. Maana ukichagua mkubwa mkubwa atasema mchungaji kamchagulia fulani mchumba. Njoo binti yangu. Haleluya. Mama hapa kuangalia wote. Hapa. Hapa kama ukiambiwa chagua kati ya huyu na huyu, au rafiki yako utamchagua nani? Nyosha mkono kama ni yule au huyu. Nyosha wapi? Utanyosha. Huyu. Haya, rudi ukae. Shangilieni kwa makofi mengi zaidi. Na nyie rudini mkae. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yangu ni hii. Hii mvua ikija, yani ni kwamba una mtihani. Mungu anataka kuuliza, hivi kati yangu mimi na shetani unamchagua nani? Sijui umepata kapicha hapo? Sijui umepata picha. Yaani kama umechagua ni huyu, haijalishi mvua inanyesha, haijalishi ni mawe, haijalishi ni shida gani, upo pamoja naye. Tena akikuuliza hivi bado unanipenda, naambia sasa nikuache wewe niende wapi? Unasikia hilo swali? Sasa aliwauliza wanafunzi, na nyinyi mnataka kuniacha? Wakasema sasa tukuache wewe halafu twende wapi? Hivi mvua tufanye sisi tumwache Yesu kweli? Haleluya. Hebu tuondoe kaubaridi kidogo. Amina. Tuondoe kanini? Kaubaridi kidogo. Tusalimiane, tupeane mikono. Bwana asifiwe. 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 Bwana Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane, tupeane mikono. Bwana asifiwe. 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 Tusalimiane, tupeane mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono. Bwana asifiwe. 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 Haleluya. Sasa tusemeje? Walevi wanafurahi kwenye vilabu vya pombe, wachawi wanafurahi kwenye usiku wanapokutana, waganga wa kienyeji na washirikina wote katika ulimwengu wa roho kuna eneo wanafurahi. Nikubalia amina. Watu wanaofanya mambo ya dunia hii wana eneo lao wanalokutana. Amina. Hata wambea wote wana vikao vyao wanapokutana na kufurahi. Niitikie amina. Sisi tuko nyumbani mwa Bwana, lazima tumfurahie Bwana, tumshangilie Bwana, maana ndiye Mwokozi wetu, ndiye Mungu wetu, ndiye Muumba wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa muda mfupi sana nikaribishe familia ya ndugu yetu Mtaremwa, Mr. and Mrs. Kwa kweli nimewachelewesha hata kufika hapa. Nilifika kule siku anatoka kujifungua kule tuna gari, nilivyorudi nilipeleka gereji. Yaani kutoka pale tunashuka, nafika hapo tunasikia ka ka ka. Nasema mimi tena. Kwenda naona mguu unavuta, nikaita fundi. Kwa maana hiyo ukiona wametoka kule wamefika hapa sasa hivi, mshukuru Mungu. Na mvua hii. Haleluya. Haleluya. Karibuni. Huyo ni Mr. and Mrs. jamani, mtu na mke wake. Walitoka Iringa wako wawili, sasa wamekuwa watatu. Nani ajuae baada ya muda watakuwa wanne. Haleluya. Mungu yeye ni wa viwango. Naweza kufika mahali wanapiga watatu mara moja afu wakawa wanne sasa hivi. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Sisi leo tumekuja kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uzima. Mambo mengi amefanya kwenye maisha yetu, lakini hatujawahi kusimama kushukuru. Leo tumekuja kumshukuru Mungu, na ndio maana hali ya hewa ilikuwa inajaribu kutuzuia, lakini tumefika. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa baraka ya mtoto. Amina. Tumepata mtoto wa kiume anaitwa Jaiden. Tunamshukuru sana Mungu ametuwezesha. Tumepitia changamoto nyingi, lakini hatimaye tumeshinda. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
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 Niseme tu Mungu wetu tunayemtumikia azidi kutukuzwa.
Amina.
Kwa kweli nimefika hapa mimi nikiwa mgeni, lakini nimesali makanisa mengi mengi, lakini hapa mko tofauti sana.
Amen.
Mungu awabariki kwa hili.
Tangia nimefika hapa, kuna kipindi napitia changamoto katika ugeni ulionao, lakini namshukuru Mungu. Najua nilitoka kule nimeacha na kazi. Yaani mchungaji, nilitoka kule sijui by emergency, hata sielewi. Nimetoka pale nimesema ngoja nikaone nyumbani kukoje. Nilipofika ikawa ni mazima na mizigo nimeacha nyumbani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kipindi hicho tumeishi kipindi ambacho ni cha changamoto na ni kigumu sana, lakini Mungu anayetuwezesha ameweza kutuvusha. Tumepita changamoto nyingi, kanisa limeomba kwa ajili yetu, baba yetu, mama yetu. Katika kipindi hicho chote kwa kweli tumepata faraja kubwa sana. Hata tulipokuwa tupo pale hospital Muhimbili, mimi nilifikiri niko peke yangu, kumbe walio pamoja nami ni wengi zaidi. Nilifikiri niko peke yangu kwa kweli, lakini jamani, kanisa ni zaidi ya ndugu, hata ndugu wa damu. Yaani mtu usipomtumikia Mungu utakufa ukiwa peke yako, na hakuna hata malaika ambaye atakuja kusimama mbele yako. Lakini mimi katika upweke wangu nilishangaa ndugu walipoinuka, yaani nilishangaa mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa kweli, mpaka kupata huyu mtoto ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Lakini katika yote jamani, tumtumikie Mungu, usikate tamaa. Ukikata tamaa unamruhusu adui anaingia na kuangamiza. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Karibuni nyumbani kwetu. Huyu ndiyo mke wangu wa ndoa na mke wangu halali ambaye ninampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiyo mtoto wetu ambaye Mungu ametubariki, anaitwa Jaiden. Asanteni sana.
Haleluya. Haleluya. Nikumbushe jina, maana jina nilivyolisikia usipokaa sawa sawa unaweza kung'ata ulimi. Nikumbushe jina. Unaona? Sasa mpe mic atupe jina, atupe maana tujue. Mpe mic. Lazima jina liende na maana. Amina. Amina. Tuambie Bwana, Jaiden ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Jaiden ni jina la Kiebrania ambalo na sisi tumelichukua huko.
Amina. Amina.
Maana yake God has heard.
Na?
Mungu wetu amesikia na tunamshukuru Mungu.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ita mtoto jina ukiwa na maana. Amina. Hao watu wa Mungu wanasema Mungu amewasikia na Mungu wetu amewapa neema, wanamshangilia kwa sababu amewapa zawadi. Haleluya. Jamani, naomba usimame hapo ulipo. Huyu mtoto ameletwa nyumbani mwa Bwana kwa mara ya kwanza. Sisi lazima tumkabidhi madhabahuni pa Bwana, kama vile Yesu alivyoletewa watoto wachanga, yeye hakuwabatiza bali aliwabariki. Nasi mkutano huu tuko hapa kumbariki huyu mtoto. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kwa uaminifu wako. Jaiden ameingia nyumbani mwako kwa mara ya kwanza. Wewe ambaye Mungu umemleta duniani kwa wazazi hawa, familia hii, Mungu wa mbinguni, ambao wameungana kuwa mke na mume, tunakurudishia sifa na heshima na utukufu na enzi, kwa kuwa Bwana, mapito waliyoyapitia yalikuwa magumu sana. Wakati mwingine yalikatisha tamaa, wakati mwingine walifikiria kutokuwepo duniani kwa huyu mama aliyekuwa amebeba huo ujauzito, lakini Katika milima na mabonde, wewe ambaye unajua kila aina ya maisha ya mtu, basi ninakubariki kwa yale uliyoyatenda Bwana kwa mwalimu. Naamini Mungu ulikuwa pamoja nao, umewatetea hivi. Leo tunasimama pamoja kukurudishia sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka, na tukimkabidhi mtoto huyu mikononi mwako, ulinzi wako ukawe juu yake, ukamwezeshe kukua kwa kicho na hekima. Baba, apate elimu ya duniani na ya mbinguni, umpe hofu ya kuishia wewe. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu, pale ambapo watoto wanaharibika, watoto wetu wawe salama. Pale ambapo dunia inawayawaya kama mlevi, watoto wetu wawe salama. Asante Bwana kwa kuwa umesikia. Asante Bwana kwa kuwa utamtunza, na wazazi utawapa Bwana riziki ya kuweka mezani kwa ajili ya huyu mtoto na kuwapa hekima ya kumlea mtoto huyu daima. Baba, ninakubariki. Baba, ninakuinua. Baba, ninakushangilia. Baba, ninakupa sifa kwa utukufu kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Ninaomba yote nikiamini kwamba Bwana mtoto huyu twamweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Haleluya. Haleluya. Huyo mheshimiwa mpe mic mama. Aliletwa wiki iliyopita, mimi wiki iliyopita mimi sikuwepo. Sasa anasema tumtafutie baraka na yeye. Tuambie anaitwa nani? Naamini siku ile ulisema mengi. Tuambie tu anaitwa nani?
Anaitwa Musa. Musa.
Haya, anaitwa nani? Moses. Lakini yeye anamuita Musa. Vyovyote utakavyoita, uite Moses, uite Musa, ndio ile ile, si ndio? Tena yeye akiwa mkubwa hatataka kuitwa Musa, atasema niite Moses. Maana watu wanataka kimombo. Amina. Huyu sitamuuliza maana ya neno jina Musa. Kuna mtu asiyemjua Musa? Kuna mtu asiyemjua Musa jamani kwenye Biblia? Tusimame pia tumweke wakfu Musa. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki. Tunakuinua Mungu mno. Mungu unayetenda makuu katikati ya watoto wako. Wewe ambaye ulituambia hakika lazima uzao wako utakuwa mwingi kama nyota ya bahari. Tunaamini kabisa kanisa linakuwa na kuongezeka Baba kiidadi, kwa namna ambavyo watu wanaokoka na watu wanazaliana, na wale wengine Mungu wanaomrudia Mungu wao, kanisa linakuwa na kuongezeka. Huu ni wakati tena Mungu, watoto wako wanapopata baraka kama hizi, sisi tunakurudishia sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu. Naamini huyu Musa Baba umemleta duniani kwa makusudi, na mweka mikononi mwako Mungu, kwamba Bwana Mfalme mpe hekima, mpe busara ya duniani na ya elimu ya mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, akuwe kwa kicho, akikujua wewe, akikuhofu wewe, asipotee duniani. Wanapopotea yeye awe miongoni mwa wale watakaokuwa salama. Mkono wako simwache, tembea naye Bwana, kama ulivyosema hakika kwamba nalikujua kingali tumboni mwa mama yako. Nami naamini Musa toka akiwa tumboni mwa mama yake wewe ulimjua, na mkabidhi mikononi mwako. Neema yako iwe kwa wingi sana kwake Baba. Jalie wazazi wake namna ya kumpatia riziki ya kila siku. Wema wako uzidi kuwa juu yao, ukamkinge na mabaya yote, kwa jina la Yesu ninambariki hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Naamini sauti inasikika kila mahali. Sisi tumesema iwe mvua iwe jua, tutamwabudu Bwana. Niitikia amina. Tunaona viti vyote vile vinacheka kule. Kuna waheshimiwa sasa hivi anavuta, yani yupo kitandani anavuta. Maana usingizi huwa hauna dawa. Hausemi huu ni usiku akuja. Si ndio watakatifu? Kwa hiyo wewe uliyekuja kwenye ibada hii, Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nimkaribishe mtu wa Mungu. Mshukuru sana huyo rafiki yangu. Mvua yote hii anakuja, angenipigia tu simu, baba mchungaji, fungua Biblia kitabu chochote uhubiri hapo, maana hii mvua siwezi kuja.
Lakini ameamua kuja. Haleluya. Labda kabla hajaanza kuhubiri, kuna mtu yote kaja na muongofu jamani? Maana nimepiga macho, nikakodoa macho, nikafungua mpaka yale ya rohoni, sikuona muongofu. Mwambie jirani yako very sad. Mwambie tena mwingine very sad. Sema mbaya kabisa hii. Oh. Baadaye tutapokea shuhuda zenu kwa nini hawajaja. Amina. Mmoja mmoja mpaka Mama Irene atasimama, yani atoe maelezo kwa nini mtu wake hajaja. Lea atasimama atatuambia kwa nini mtu wake hajaja. Mama Neema atatuambia kwa nini mtu wake hajaja. Amina. Karibu mchungaji.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya baba yetu mchungaji. Nakushukuru kwa kunipa heshima hii. Wewe ni kiongozi wetu na wachungaji wengi wako chini yako na wengine yamkini ni wazuri kuliko hata mimi, lakini ukanipa neema hii. Kwangu mimi naona ni fursa. Nikipata fursa namna hii, nimeshamwambia Mungu nitaitumia vizuri, kwa gharama yoyote nitakwenda. Nakumbuka mvua ilipokuwa inanyesha tukiwa Songea kule Rundo, naenda kitongoji kinaitwa Zambia, tulipanda pikipiki na mvua inanyesha. Kwa hiyo nimeitwa kumtumikia Mungu kwa mazingira yoyote yale. Sema amen. Mke wangu anawasalimu, tamani tuwe naye, lakini sasa nakuwa ngumu. Unajua tunachunga wote, kuacha kondoo peke yao, watu kondoo wa Bwana. Kamwomba baki kanisani, na asubuhi nilimpeleka kanisani, lakini pia kulikuwa na majukumu ya kusimamia kama mchungaji. Tunaye mchungaji pale kanisani. Nilipokwenda Ngalanga wiki mbili zilizopita, kutana na mwangalizi akawa ametukabidhi kanisa ambalo halina mchungaji. Kanisa lile lina jengo, umeme tayari, nyumba ya mchungaji, washirika karibu 25. Kwa hiyo tukawa tumefanya connection ya namna hiyo. Sasa nilikuwa nachangisha nauli bado. Namshukuru Mungu kwamba nimepata nauli ya kwenda akaone mazingira ya Njombe. Nikamwambia ukatulie kwanza, usianze kuzunguka zunguka. Bwana tusaidie. Kwa mimi ni ndugu yenu, wangapi hawanijui? Hawanijui kabisa, ndio kwanza wananiona. Kumbe kuna sura ngeni. Mimi ni ndugu yenu. Pastor Kagere ni baba yangu, nasema kama pacha wangu pia, kwa sababu tumeungana pamoja, tumekula viapo pamoja kwamba tutahubiri mikoani. Kwa hiyo akiwaomba sadaka ya kusafiri kwenda mikoani, msimnyime, namsemea hapa hapa. Akiwaomba nauli ya kwenda mkoani, msimnyime. Tena mpe sadaka nzuri. Bwana asifiwe. Wakati natafakari niseme nini na Mungu na watu wa Mungu, moyoni mwangu kuna ujumbe ambao natamani kuusikia. Ni ujumbe wa pekee ambao hautakuacha kama vile ulivyoingia leo. Lakini pia nimshukuru Dokta, barikiwe sana baba, na wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Nipungie mkono ambaye Dokta, barikiwe sana. Mungu amekupa dokta mnyenyekevu kutoka anapotoka mpaka hapa. Hili ni jambo la kumtukuza Mungu aliye hai. Leo pia nilikuwa nazungumza na kanisa, kuna mtu amekuja ofisini ananiaga kwamba wito umeisha pale, lakini haniambia anahamia wapi. Nikasema hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu Mungu anapokuita mahali anakusudi na wewe, na unapoondoka aga upewe barua ya utambulisho.
Sasa amegoma, hataki kuingiwa na dawa yake. Mimi namtukuza Mungu kwa hilo. Baba, yabariki maneno haya, ukabariki.
Na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Ndio.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umesha mstari wa ngapi? Umesema mstari wa 9.
Amen. Wa saba, akanigusa kinywa changu
Akanigusa kinywa changu,
kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
akaniambia umeondolewa. Ndio
Kisha nikasikia sauti ya Bwana.
sauti ya Bwana.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani?
Ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndio.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini msifahamu, msifahamu, fulizeni kutazama, lakini msione.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya aliishi Yerusalemu, na Isaya alikuwa ni mshauri wa mfalme. Isaya aliishi Yerusalemu, na Isaya alipata neema ya kuwa mshauri wa mfalme. Niseme labda ingekuwa kama siku ya leo au kwa wakati huu, mmoja wetu au Mtumishi Kagere awe mshauri wa Samia. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono namna hii. Ukitaka kujua hiki nakupa maandiko. Soma Isaya 37 mstari wa 2. Nipo kwenye utangulizi. Natamani nisiende sana. Kwa nini tuwe na kichwa cha somo kinachosema tunapomkaribia Mungu katika ibada? Nisome Isaya 37 mstari wa 2.
Isaya 37 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake Shebina mwandishi na wazee wa makuhani, amejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi.
Ndiyo. Aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake. Ndiyo.
Amen.
Aende kwa mwana wa Amozi ili apate ushauri kwa mtumishi wa Mungu. Kwa Isaya alipata neema ya kuwa mshauri wa mfalme. Isaya alioa, alikuwa na watoto wawili. Nisoma Isaya 7 mstari wa 3 kwa wakati wako. Isaya alikuwa mtu mnyofu kwa tabia yake, lakini pia katika huduma yake alipinga maovu katika jamii ya watu wake. Isaya 1 mstari wa 4 mpaka mstari wa 17. Pia alikuwa na imani kwa huyu Mungu, alikuwa na imani na huyu Mungu ambaye pia alihubiri. Mahubiri yake pia alijaribu kuwatia moyo au kuwashawishi mfalme wa Yuda wamtegemee Mungu kuliko watu. Unajua kuna watu katika tawala zao au katika maisha yao, badala wamtegemee Mungu wanategemea watu Au wanategemea uwezo wa kijeshi, uwezo wa kivita walionao, baada ya kumtegemea Mungu aliye hai. Isaya 37 mstari wa 6 na wa 7 utasoma kwa haya yanayozungumza. Isaya alikuwa na wanafunzi waliompenda Mungu na aliwatia moyo waendelee kumtegemea Mungu kwa imani thabiti. Hata kama wapo katika mapito wanayoyapitia, bado Isaya aliwatia moyo wanafunzi wake waendelee kumtegemea Mungu, wampende Mungu, wamtegemee Mungu wakiwa na imani thabiti. Isaya 8:16 mstari mpaka 17. Lakini pia Isaya kwa bahati mbaya aliuawa kwa kukatwa vipande viwili kwa msumeno. Na chanzo cha kukatwa kwa msumeno ni ile itikadi ya imani yake. Hakuwa tayari kumkataa Mungu, hakuwa tayari kuikana imani. Waibrania 11 mstari wa 37 utaona kwamba Isaya alikatwa kwa msumeno na mfalme mwovu aitwaye Manase, akakatwa kwa msumeno. Na chanzo cha kukatwa kwa msumeno ni ile itikadi kali ya imani, ile imani yenye msimamo, isiyoyumbishwa, isiyotikiswa. Akakubali hata kufa kwa ajili ya Kristo. Nisomee Waebrania sura ya 11 mstari wa 37. Ndio.
Waebrania 11:37, neno la Bwana linasema, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno,
Ndio. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo,
Hawa jamaa watu wa imani hawa.
amen, na ngozi za mbuzi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Hawa ni jamaa waliokuwa na imani ya huyu Mungu tunayemhubiri kwako. Hawakuyumbishwa na chochote. Hata kama walikutana na vitisho juu ya imani yao, hawakuwa tayari kuikana. Je, wewe, mwambie mwenzako, je wewe unapokutana na vitisho juu ya imani yako utayumba? Utarudi nyuma? Utamwacha Yesu? Hivi wafahamu kwamba tunao washirika wamemfuata Yesu kwa sababu ya mikate? Na ndio maana nyakati tulizonazo uwe makini sana. Ziko injili za mafanikio, watu wamezifuata za namna hiyo. Kuna wakati katika imani hii uliyoiamini unaweza ukajaribiwa, na kujaribiwa kwa imani yako huwa ni kipimo. Sema kipimo. Unapimwa kwamba kweli unampenda Mungu. Hata mvua ya leo mwingine ni kipimo. Kanisani wamekuja robo tu, wamekuja robo tu. Ni kipimo cha imani. Lakini katikati ya wachache hao bado wako wanaosema kwa gharama yoyote tutailipa kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sasa Isaya, maandiko yanasema ukianzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5, Isaya ingawa alikuwa nabii, alitoa unabii, alikuwa bado hajamuona Mungu, hajakutana na Mungu. Tunacho kizazi nyakati tulichonacho, nyakati hizi tulizonazo, yumkini wengine wapo kanisani kwa sababu ya wazazi wao au wamezaliwa kwenye dini ya watu waliookoka, bado hawajamuona Mungu. Hebu nikunywe kwa utanielewa tu. Yaani bado hawajamuona Mungu, hawajakutana live na Mungu, kwa sababu aliyekutana na Mungu, aliyemuona Mungu, ana ushuhuda kwenye maisha, ana ushahidi kwenye maisha. Lengo la somo ni kukutaka binafsi, usitegemee shuhuda za watu wengine wanaosimama wanasema nimemwona Bwana. Wewe uwe namba moja kusema hakika nimemwona Bwana. Haleluya! Hii itakusaidia sana. Sasa Uzia Kilichosababisha asimwone Mungu. Isaya alizaliwa na familia fulani ambayo familia hiyo ilichangamana na miungu, na ilikuwa ni ngumu sana Isaya amwone Mungu, kwa sababu Isaya mguu mmoja ndani, ingawa alitumiwa na Mungu, lakini mguu mmoja ndani mwingine nje. No, nitakupa maandiko. Nitakupa maandiko. Soma Nyakati wa Pili 26 mstari wa 16 mpaka 17, uone Uzia huyu ni nani. Uzia huyu ni nani? Kwa nini Isaya alimwona Mungu baada ya Uzia kufa? Kwa lugha nyingine ya kitheoloji, kuna mambo katika maisha yako mpaka uyafishe ndipo muone Bwana. Sema amen. Kuna vitu vya mazoea, vya kimila, vya kimaisha ambavyo umevizoea, yanayamkini unaenda nyumba za ibada kwa mazoea ili kutimiza wajibu, mchungaji anione, na nisipoenda mchungaji atapiga simu. Lakini uhalisia ni kwamba wewe mwenyewe bado hujamuona Bwana. Sema amen. Nisomee maandiko Nyakati wa Pili 26 mstari wa 16 mpaka 21. Utamwona huyu Uzia kwa nini alisababisha Isaya asimwone Mungu.
Nyakati wa Pili 10:26 16 mpaka 21.
6. Ndio.
Na Bwana anasema, lakini alipokuwa na nguvu,
Neno la Mungu linasema, alipokuwa na nguvu huyo Uzia huyo,
moyo wake ulitukuka,
moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake.
hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia.
Huyu jamaa huyu moyo wake ulipofanikiwa, ulipotukuka, kakiburi ndani kakaingia, na kakiburi kalipoingia akaamua kuingia. Endelea.
17.
Ndio.
Azaria kuhani akaingia nyumbani, akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani
Ndio. 80
wa Bwana mashujaa, akawazuia Uzia
mashujaa wakamzuia Uzia.
mfalme, akamwambia, si haki yako Uzia
Ndio. Uzia mfukizia Bwana uvumba
Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika kwa kuwa umekosa, wala haikuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu.
ya makuhani wa Haruni fanywa wakfu uvumba patakatifu, umekosa.
Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipoghadhabika makuhani
Alipowaghadhibikia makuhani ukamtokea ukoma katika paji la uso.
ukamtokea katika paji la uso wake.
Inatosha. Sasa endelea kusoma. Nilikuwa nakuonyesha uone mazingira ya Isaya aliyoyaishi. Aliishi na watu aina gani? Watu alioishi nao Isaya ndio waliochangia, ndio waliosababisha Isaya asimwone Mungu. Sema amen. Jiulize mazingira unayoyaishi unapofanyia kazi, kazi unazozifanya. Yamkini mila na tamaduni ulizozaliwa, yumkini hizo ndizo zimezuia usimwone Bwana. Bado hajanielewa bado. Yumkini hizo ndizo ambazo zimechangia katika maisha hujamuona Bwana, kwa sababu ndani bado hujaamua kuachana nazo, hujaamua kujitenga nazo. Hayo mazingira ambayo yanakukwamisha, yanazuia usimwone Bwana. Nisikilize. Wakati mimi nimeokoka, nilikuwa nafanya kazi ya ITV kama afisa usalama pale, niliajiriwa pale. Wakati mwingine nilikuwa nahamishwa, napelekwa Kunduchi, kilikuwa kituo kingine hapo Makongo ITV. Sasa kitu ambacho nimeokoka na nampenda Mungu. Sasa waandishi wa habari wanapokuja pale getini, tunafungulia mlango, hawajaokoka na walinijua mimi ni mlokole. Mlokole, una nini leo? Mimi nawapa neno. Sasa wengine wanasema mlokole, hivi namna hii shepu hii mlokole. Mlokole, wewe unaoneje mlokole? Wewe mlokole unanioneje?
Nilikuwa naanza yake sana. Lakini nikikaa getini pale, wanaokuja kuomba ridhaa ya kuingia ndani au kuongea na watu wao ndani, wa ndani napowapigia simu, kuna ile simu ya moja kwa moja, chumba namba fulani, kuna namba fulani, tunabonyeza zungusha ile inaitika kule, sema lo getini, kuna mgeni wako, mwambie sipo. Mimi niseme uongo? Mimi niseme uongo? Mazingira hayo yalinipa wakati mgumu sana. Mtu uliokoka useme nigonge nisigonge. Hatugongi kwa nje tu, hata humo ndani tunagonga. Kwa watu ambao wanasema wameokoka ndani, lakini hawachaacha uongo. Mchungaji wapo, ila hapa hawapo leo. Sasa mazingira ya namna hiyo ya mtu yupo kanisani anasema uongo, si mwaminifu hata kwenye zaka. Mchungaji, sidhani kama kusanyiko lote hili wanatoa zaka, wengine hawatoi, na bado wanasema tunataka tumuone nani? Mungu. Huwezi ukamwona Mungu, huwezi ukamwona Mungu. Siku moja nakumbuka nikawa nimejichimbia chimbo fulani, kuna mahali pana mitambo fulani inayofua baridi mle ndani. Nikajichimbia kwenye chimbo, watu naambiwa walinzi, ukinitafuta nitafute mazingira ya. Sasa nikawa nimelala usiku, niko kwenye lindo, lakini nime zamu yangu ya kupumzika. Una silaha unampa mwenzako, anashika silaha na wewe unalala kidogo. Kuna kitu Mungu alinionyesha ndicho kilichofanya nichukie ile kazi. Nikasema mimi si wa mahali hapa. Bwana asifiwe. Na Mungu lazima atasema na wewe. Na hawa jamaa wa uongo wamejipatia kaumaarufu kwa sababu tuna watu wa michanganyo wanaenda kununua mafuta, chumvi. Kwa taarifa yako mchungaji, kuna washirika wetu wanasema tuition, wanaenda tuition. Ila hapa hawapo wanaenda tuition. Wanaenda tuition hapa hawapo. Wanasema eti tunaenda wapi? Tuition. Michanganyo ya namna hiyo huwezi ukamwona Mungu. Ukitaka kumwona Bwana live katika maisha, uwe ni mtumishi, mzee wa kanisa, kiongozi wa idara yoyote, ni mshirika, Mungu anaonekana katika maisha ya mtu. Kuna watu ambao wamesimama kwa ujasiri wanasema hakika nimemwona Bwana. Hao ndio ambao wanaweza wakashuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Haleluya! Nasimama kwa ujasiri mbele yenu kutangaza kwamba hakika namuona Bwana kwenye maisha yangu, hakika namuona Bwana kwenye huduma yangu. Ndio maana nakuja na ujumbe huu wa kukushawishi utamani, iwe shauku yako kumtaka Bwana aseme na wewe, aongee na wewe. Unajua, tunapomkaribia Bwana lengo Mungu aseme na sisi. Leo Mungu atupe majibu yetu, kweli si kweli? Tunamkaribia Mungu aseme na sisi, tunamkaribia Mungu atubariki. Madhabahu hii ndiko chanzo cha baraka za watu wake Bwana walipo. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana tukutane na Mungu, tumkaribie Mungu, Mungu aseme na sisi. Tunapoondoka tunaondoka na baraka wa Bwana. Kesho yake tena tunarudi. Ni sawa na gari ambalo linapotembea kilomita za kutosha, mafuta yanapopungua, yanapoisha, linaenda sheli, linajaza mafuta. Hapa ndipo mahali ambapo tunakuja tena tunajazwa mafuta. Haleluya! Umenielewa sasa? Tutazunguka, tutafanya kazi, kila mmoja anajua mahali pake paenda kunyonya mafuta. Huyu mchungaji Kena anasimama, anashikilia, anashikilia, anajaza. Sasa yumkini upo hujawahi kukutana na Mungu aliye hai. Yesu yuko hapa leo. Bwana asifiwe. Nikaamua kuacha kazi kabisa. Tena walinitengenezea zengo, segezeni. Mfanyakazi mmoja kaingiza mwanamke ndani usiku, ilikuwa kituo cha huko Kunduchi, akanipa hela, kanishikisha hela, Bwana tulia bwana, usiseme. Nikasema kwenda zako. Umemwacha mke wako nyumbani, alafu naingiza na kahaba humo ofisini. Yaani nifiche uovu wako, sitaki. Toka haraka. Nikamfukuza. Kama hutaki napiga simu. Alinichukia. Wakaenda kutangaza kwa mhaviri ambaye ndio mkurugenzi wa pale. Wakatengenezea zengwe. Nikasema potelea mbali, mimi nitaisema kweli ili watu wawekwe huru. Sasa watu waliochangamana nao wanakutambua kama nani. Wengine tukichangamana nao useme nimeokoka. Unasemaga nimeokoka ukifika kanisani. Ngonge nisigonge? Kwani satuoni hata mavazi yenyewe ukija kanisani ndio unatafuta mavazi ya heshima ndio unavaa. Ila ukishachomoka humu ukishaachiwa tu. Yaani baada ya masaa mawili kageni kutana na hao wengine baadhi yao nguo wanazovaa ni aibu. Ila hapo hawapo. Akikaa na watu waliokoka ana sura ya watu walio, akichomoka humu yuko mbali nao. Lugha zote. Oya, nipe tano. Mwanangu. Oya. Yaani lugha za kimataifa zimo. Yaani matusi yapo. Nguo zile ambazo watu wa Mungu wanazikataa yeye ndo anazitafuta. Huwezi ukamwona Mungu kwa namna hiyo. Wameza huwezi ukamwona Mungu kwa namna hiyo. Nikuongea mkono namna hiyo kama unaanza kunielewa ninachozungumza. Isaya mpaka alipokufa Uzia. Uzia alipokufa ndo Isaya alimwona nani? Na alipomwona Bwana kiwewe chake alijiona ni mchafu. Anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, anaishi nao. Alipomwona Bwana, namna ambavyo malaika wanainama na kusujudu mbele za huyu Mungu, tena wakiitana mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, akajiona ni mchafu, tena amepotea, amepotea kabisa. Bwana tusaidie watu wa Mungu. Maono haya yalimpa Isaya kuelewa ujumbe wa wito wake. Kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5, ingawa alikuwa na tabiri, alikuwa bado hajaelewa wito wake. Nini maana yake? Unaweza ukawepo kanisani usijue wito wako. Siku moja Mungu akaniambia, mchungaji, hawa watu hawa wana macho ya kuona, wana macho ya, wana masikio ya, lakini hawasikii. Wana macho ya kuona lakini hawaoni. Iliniuma. Nilikuwa kwenye mkesha wa usiku, nilikuwa na tafakari, tunahamasisha mkesha. Wangapi wanakuja wanainua na mikono. Njoo sasa kwenye utendaji, hawapo. Jamani, tuna kazi ya mikono, vijana walio tayari, tuko tayari mchungaji, tutakuja kufanya usafi kanisani. Mpaka majani yanakaa mlangoni kwenye darasa la watoto. Tope zimeingizwa na maji mle. Siku moja mvua ilinyesha, maji yakaingia na tope mle kwenye darasa la watoto. Walimu wa watoto wanaingia wanuka lile tope. Yaani jinsi walivyofungwa ufahamu wao, hata kufanya usafi wanaona lakini hawaoni. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukawa na washirika kanisani wanaona mahitaji ya kanisani yaliyopo, lakini hawaoni. Maana anayeona anachukua hatua ya kufanya, kwa sababu kuna mengine utaonyeshwa, mchungaji hataonyeshwa. Kweli si kweli? Wewe ni mtumishi pamoja na mke yake, anafanya kazi na watu. Kwa kuna macho ya rohoni lazima uwe nayo, uone mahitaji ya kanisani, uone mapungufu yaliyopo, uone ni uhitaji upi. Nikawaambia wengine betri ya shilingi 2500. Kijana huyo anasimamia vyombo, sio kwamba hana hela, anazo hela. Mchungaji, betri zimeisha. Mchungaji, betri zimeisha. Ila hapo hawako hivi.
Maspika yanaharibika, wanayaweka pembeni. Wanayaweka, haulizi hata mchungaji wala hasemi, hawezi kusema. Anajua inahitajika hela, anaona uhitaji, anauona, lakini ule wito wa kuachilia pesa kwa ajili ya Bwana hana. Ongeni sigonge. Alafu utamuona Mungu? Huwezi kumuona Mungu. Unajua namna ya wito tulivyoitwa, tumeitwa kwa namna ya tofauti tofauti. Hatutakuwa wachungaji wote na wengine hatakuwa wazee wala mashemasi, ila kila mmoja ana nafasi yake aliyoitiwa na Bwana. Mungu anapokuita, anaposema na wewe kwa mahitaji ya kanisani, kwa mahitaji ya nyumbani kwa mchungaji, fanya. Huko ndo utasema nimemwona nani? Bwana. Mungu anajifunua kwa wanaomuona. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Siku moja mke wangu akatangaza maombi ya mabinti, na nadhani wiki ijayo kuna maombi ya mkesha wa mabinti na wanawake. Mabinti, jamani, mimi mchungaji wenu na waombeni, mimi ndio niombe na ninyi, mimi nyinyi. Wachungaji njoo, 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 njoo. Mabinti wote simama. Mabinti simama, ambaye hujaolewa, yaani hujaolewa. Ambaye hujaolewa. Unamwona huyu mama huyu? Huyu ndo mama yenu kiroho. Tena yamkini anazidi hata yule mama yako wa kimwili. Huyu unayemwona huyu amebeba baraka zako. Huyu yumkini wengine mnamuona hamumjui, yaani bado hamjamtambua, hamjampa nafasi kwenye mioyo yenu kwamba huyu ni mama. Hata siri zenu wakati mwingine hamsemi, mnaenda kusema kwa wapagani, baada ya kumletea siri za huyu azibebe kifuani mwake aliye kwa ajili yenu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mabinti, nipigeni mkono namna hii. Mabinti, huyu kaeni naye vizuri. Hebu nishike mkono. Watoto wako naweza waka. Akasema nataka niombe na mabinti, nasikia mzigo ndani. Unajua wamama, kuna wakati anaona binti huko anakwenda, kuna wakati anaona binti ana uhitaji fulani, analia. Akasema nataka nilie na mabinti katika mkesha wa maombi. Wiki iliyopita mmoja wapo ametangaza uchumba. Naweza kawa katikati ya washirika, wakati mwingine wasimtambue mchungaji. Nyakati tulizonazo tunao washirika na wachungaji watano, ila hapa hawapo. Ndio wangeni sigonge. Yaona mshirika kanisani ana mchungaji fulani, mchungaji fulani, shukrani anapeleka kule, au zaka anapeleka kule. Nilipopenda Ngalanga, wazee wa kanisa walimkomesha kijana mmoja, baba mmoja alipatwa na shida. Ndio kweli tuna miaka huko pamoja na sisi, lakini zaka yako unapeleka Njombe. Sasa leo unamhangaisha mchungaji wetu usiku. Unamhangaisha mchungaji wetu usiku. Kwani una sifa za kuhangaikiwa wewe? Wakamwambia yule anayekula zaka yako, yule anayekula zaka yako kamtwishe huo mzigo. Gonge nisigonge. Oya, kuna 18 utaingia tu. Yaani kuna bado unapiga chenga, unapiga chenga. Kuna mahali Mungu atakukamata tu. Wewe endelea kula zaka. Kuna mahali utakamatwa tu. Alafu ndio utamjua Kagere kama ni baba yako wa kiroho. Ndio utaenda unalia. Unajua baba, sasa mwanangu nasema kumbe humjui. Wewe utaingia kwenye 18 tu. Bado hujakamatika bado. Nigonge nigonge. Gonge nisigonge. Nazungumza itakachokusaidia peke yako kimaisha, kukutana na Mungu uso kwa uso. Usimame useme, katika huduma yangu na utumishi wangu, hakika madhabahu hii nimemwona Mungu aliye hai. Sema Unajua kuna mengine anazungumza mchungaji hawezi kuyazungumza. Hana ujasiri wa kuyasema. Nikonge nisikonge. Kuna maombi ambayo yanaweza kamiminwa na mchungaji wako kulingana na jinsi ulivyougusa moyo. Kama huyu. Bado hawajanielewa wengine. Kuna maombi yanaombwa na kiongozi wako wa kiroho kulingana na jinsi ambavyo umemgusa moyo. Sikilizia mpaka tanena na kuaruka. Anaweza kaunganisha ni kikeleo ilikuwaje? Kikwaya. Akachanganya na kikwaya humo humo. Namna ulivyogusa moyo. Tunao washirika yupo kanisani leo, hujui yupo au hayupo. Amehama hujui amehama. Asafiri asisafiri wala haagi. Ila hapa hawapo. Mwambie mwenzako hapa hawapo. Na mbona umwambie mwenzako kwamba hapa hawapo? Yaani haoni ni mwage nini? Siku moja mama mmoja amepondeka rohoni. Amepondeka rohoni. Akawa anawaambia lazima jambo hili tumshirikishe baba yetu. Sasa mama mmoja na jeuri yake na kiburi chake. Sasa unasema lazima tumshirikishe baba yetu. Wewe babako yule. Naweza kukuzaa yule babako yule. Sema ni baba wa kiroho. Kuna watu wengine hao wanamdharau mchungaji. Ila hapa hawapo. Hapa hawapo. Mbona uitike sema amina? Bwana Yesu atusaidie wana wa Mungu. Haleluya. Isaya alitambua wito wake baada ya nabii, baada ya Hezekia, baada ya Uzia kufa, ndo anamuona Bwana. Wakati naanza huduma na uchanga wangu, kuna mambo mengine niliyafanya makosa, lakini mpaka Mungu aliponitokea nikasema namna hii sitaki, namna hii sitaki. Nilikuwa bado sijamwona sawa sawa, lakini leo nina ujasiri wa kusimama mbele yenu. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Mojawapo ya mambo ambayo kitabu cha Isaya nabii kinashughulika nayo ni kweli kwamba utukufu wa Mungu, enzi na utakatifu ni mambo yanayowataka wale wanaomtumikia Mungu waishi maisha matakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ili umuone Mungu katika utumishi wako, kuna mambo hayaepukiki. Lazima ukubali kulipa gharama za utakatifu. Hatupendi kulipa gharama za kuishi maisha matakatifu. Nisikilize, hatupendi kulipa gharama za utakatifu, na ndio maana hatumuoni Mungu. Lakini kama uko tayari kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu, maana yake kujitenga, kujikana, kuishi kama Mungu anavyotaka, kuliishi neno, kulitendea kazi neno, kujitenga na uovu, kuepukana na marafiki wasiofaa. Unavyoniona mimi ni mchungaji, si kila wachungaji naambatana nao. Kuna wengine niliamua kuwaemua. Wapiga dili, sema wapiga dili. Ona bado hujanielewa. Hata TAG wapiga dili wapo. Nikasema shauku yangu na kiu yangu ni muone Bwana. Kwanza nature ya wito wangu, jinsi nilivyoitwa, kati ya watu ambao wameitwa hawana chochote ni mimi. Unazungumza? Nimeitwa kwanza, nilikuwa mlinzi, nikachishwa kulinda tena baada ya kukabwa. Mungu asema sijakuitia huku. Nikavamiwa na majambazi walivaa nguo za polisi, nikajua ni mapolisi. Majambazi walivaa nguo za kipolisi kabisa na silaha zao. Wakanikamata, wakanifunga kamba nikiwa katika hali ya kufa. Nikamwambia Bwana, adui atakuja kwa njia moja, atatoweka kwa njia saba. Nilipochomoka pale, nikatangaza na kuacha kazi. Ili ni eneo lingine. Na leo Tunatofautiana. Kuna wale ambao wanaitwa wanazo, sema ifanye hivi. Nani asiyejua hizi fedha? Anaitwa nazo, anaweza kununua kiwanja, akajenga jengo, akanunua mavyombo. Sasa mimi nimeitwa kwanza na ule uchanga wa wito, nikataka niuze nyumba. Mchungaji mmoja akiwa katika maombi, rafiki yangu, Mungu akamwambia nenda kamzuie asiuze, kwa sababu akiuza atapata shida. Kanisa lenyewe halina uwezo wa kuchanga kodi ya mchungaji, kula kwenyewe kwa shida. Sadaka ya Jumapili 2000 kama leo tulizoea, mwisho wa mwezi mke wangu hii hela tunapanga mahesabu, napiga mahesabu. Wale wafanyakazi mpo, we mama ambaye mmeo ni mfanyakazi, akipata hela mnapiga mahesabu mwisho wa mwezi. Orodhesha kila kitu, mchele, sukari, ngano, mafuta, shilingi ngapi jumla, weka na balance pembeni, 400,000 naweka ndani. Sasa unaambiwa njoo utumike, huna pesa, hakuna mshahara. Unaona nachozungumza? Unaona nachozungumza? Tumia mti wa mnazi. Niliomba mti wa mnazi kwa Muislamu mmoja kule ng'ambo, nikaupasua ndo nikapata mirunda. Mbezi bado haijapanuka hivyo, kulikuwa na matete. Wangapi wanafahamu? Kulikuwa na miwa humo matete, ndio nikata ile matete ndio kuzungushia pembeni, mpaka watu wanasema hivi kweli namna hii watu watakuja kujua mimi ni mchungaji, mpaka waje wanielewe, itachukua muda. Najaribu kuonyesha mazingira ya wito wa Mungu alikonitoa. Hata naposema hakika nimemwona Bwana, nilitamka Bwana kwa kuwa umeniita, nitalipa gharama yoyote. Utakotaka niende nitakwenda, nitajitenga na dhambi. Nikakutana marafiki wachungaji wapiga dili hawa. Mmoja anasema nataka nianzishe tuition ya Masai. Kumbe lengo lake tuition ya Masai iwe kama ni kivutio cha watalii, au anawavusha anapeleka Zanzibar, anapata chochote. Mwingine nataka nianzishe angels fulani ya watoto yatima, lakini mle kuna kitu na mimi nitakipata. Sema madili yako mengi. Nikasema namna hii naona kama hatutafuatana watu hawa. Mimi nalenga watu waokolewe waende mbinguni. Swala la mafanikio najua mwenye kusudia kufanikisha ni Mungu aliye hai. Nikasema nitawapuruni wale wasiofaa, nitaambatana na wale ambao wana wito kama wangu. Haleluya! Kuna watu lazima uweke pembeni, unapiga chini kwamba hawanifai hawa, sitaambatana nao hawa. Kuna watu wengine ukiambatana nao kanisani, alikwambia anaenda Jumapili tu, wewe utakuwa mtu wa Jumapili tu, si mtu wa ibada za katikati, utakuwa mtu wa ibada Jumapili tu. Lazima ufanye maamuzi ya kumtaka Bwana, ya kumwona Bwana katika maisha yako, katika utumishi wako, kwenye vyanzo vya uchumi wako. Sikia niseme hiki, lazima udhamirie kwamba mimi nataka nimuone Bwana. Tunaposema kumwona Bwana si kwa macho ya nyama, unamwona Bwana kwa yale matendo makuu anayokufanyia Mungu aliye hai. Unaomba jambo hili Mungu anafanya, hujakaa sawa, jambo hili linatokea po. Hapo ndo unasema hakika nimemwona nani? Bwana. Ukiona mtu anaimba pambio anasema nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anapendeza. Ukweli, aliyemwona Bwana na ushuhuda, aliyemwona Bwana na ushahidi, aliyekutana na Yesu amebadilika, aliyekutana na Yesu hata sema yake imebadilika, aliyekutana na Yesu hata zungumzo yake inabadilika, aliyekutana na Yesu hata vaa yake inabadilika. Haleluya! Bwana akaniambia usiwaze utakula nini, usiwaze utavaa nini, haya yote nitasumbukia maisha yako. Nasimama hadharani kwenu, namwona Bwana anatuhangaikia, anaachilia pesa, watoto wanasoma. Haleluya! Mwezi wa 8 wakati tunaenda Songea, ada inatakiwa kama milioni 1 na hivi. Mke wangu anasema sasa unaenda uchaje? Unatuachaje? Oh, bado mpaka hujaamini. Na kuachaje?
Nikamwambia wewe ngoja niende tu. Waacha Bwana wewe, huyu Mungu anatisha. Yaani nilipokwenda, niliporudi Jumapili moja mpendwa, kabahasha kakatolewa kalikonona, alafu kameandikwa shukrani ya mchungaji. Wazee walikabeba kama kalivyo, kamefungwa vile vile, ni kanono. Utasema sijamwona Bwana. Kumwona Bwana sio mpaka umuone kwa macho haya ya nyama, yale anayoyafanya kwenye maisha ndio nasema nimemwona Bwana. Hebu nikupigie mkono. Unakuwepo kanisani washuhudia wengine, wewe humuoni Mungu. Kweli? Tumeokoka wewe, mwambie wewe umeokoka wewe. Tafakari kwa kina. Yumkini kuna Uzia hajafa ndani. Uzia yule Uzia yule anayekuzuia yule. Yupo Uzia ndani. Na kwa taarifa yako Uzia mwingine hata mchungaji wako hajui. Na baki siri yako. Gonge nisigonge. Unacheza na watu wenye saumu ya kumwona Mungu. Mzee mmoja wa kanisa akawa mzinzi. Nigonge nisigonge. Akawa mzinzi. Alafu anatumia mfuko wake. Anatafuta bibinti hivyo, bibinti. Sasa vipi? Wewe una shida wewe. Alifanya kama mshauri wa mabinti. Wewe una shida wewe. Nitakusaidia. Sikia nitakusaidia. Sawa. Wewe maono yako ni kipindi kinajieleza. Mimi nataka nifungue mradi wa M-Pesa na Tigo Pesa. Ni kama shilingi ngapi sasa? Angalau hata kidogo tungeza hata 500,000. Hiyo ndogo nitakupa. Siku moja tumemaliza ibada kama Jumapili leo, akapiga simu. Akapiga simu. Tukutane Mlimani City. Nikakupatia pesa. Yule binti anaenda anacheka. Bora atakebeba na mwenzake wakafuatana. Nenda mpaka Mlimani City. Akazuka kwanza akapita mahali panapochomwa kuku na chips. Tengeneza kama tulivyo. Ikaandaliwa. Binti anasema la, nile chips na kuku mtaji napata. Baada anasema funga tu. Funga tulia mbele kwa mbele. Anapelekwa mpaka kwenye uchochoro fulani. Anaingizwa mpaka ndani. Jamaa linavua suruali linatunika juu. So, huku ndo unanipa mtaji. Ninyi mabinti ninyi, mtafuteni Mungu. Vipele vya urahisi vina gharama. Sasa yule binti alichomoka mle, nadhani kukimbia mguu mmoja unafika. Alipokuja kanisani sasa, mchungaji, nikasema nikamwita jamaa njoo, nikamwita na mke wake kaa hapa, na wazee wa kanisa kaa hapa, eleza vizuri. Akaeleza yote yote. Nikasema kwa taarifa yako, kaa benchi, tunamtaka Bwana katika madhabahu. Sema amen. Wangapi wako tayari kumtaka Mungu kwenye maisha yao? Uzia afe ndani yako. Mwambie Uzia afe ndani yako. Isaya alimwona Bwana baada ya Uzia kufa. Maisha ya mmoja mmoja anayafahamu. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine mnavipuuza. Biblia inaviita mbweha wadogo wadogo. Mbweha wadogo. Juzi mchungaji mmoja kanipigia simu, mchungaji, kuna mshirika wako amekuja huku. Sasa mchungaji, wameshakaa miezi 4 hawajaniaga. Leo nataka kujua kwa nini wamekuja kwako. Simekaa nao miezi 4. Katiba ya TAG nasema miezi mitatu. Mitatu. Kaambia sasa kwa taarifa, huyo mwanamke huyo kakopa kitenge cha wamama ya sikukuu. Hajalipa. Sema Nikamwambia hivi. Na huyo mume wake anaburuzwa. Kwa nini? Yesu mwanamume.
Yes, mwanamume, mimi si mwanamume mwenzake. Kwa nini asije kuniaga? Alishindwaje kuja kuaga? Maanake kakamatwa na mke. Nyie wa mama msiwakamate waume zenu. Washaurini vizuri waume zenu, sawa? Usifunike funike. Kumbe mwanamume alishalipa tenge, ila mwanamke kapeleka kwenye madeni yake mikoba, ila pa hawapo. Mwanamke anambia pa hawapo. Haleluya! Vivyo hivyo siku hizi makanisa yanahitaji maono ya Mungu kuitikia katikati yao kama Bwana mtakatifu na hakimu wa wote. Ni jambo lisiloepukika. Tutambue hitaji la kazi yake ya kututakasa, manake tuwe tayari kutakasika. Kama Isaya alikubali kaa la moto liingie kwenye kinywa chake, manake liondoe uovu wake. Halo, soma hata Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, utakuta Yeremia naye Mungu ilibidi achukue kaa la moto na kuliingiza kwenye kinywa chake ili tumuone Mungu katika maisha, tutambue utakatifu alionao Mungu na tuwe tayari kutakaswa. Matokeo yanaweza kufanana na hitaji la Isaya: ukiri wa kweli, utakaso wenye utukufu na utume wenye nguvu kuhusiana na mapenzi ya Mungu na wito wake. Isaya ndipo aliposikia sauti ikisema, ni mtume nani? Akasema, mimi hapa nitume. Sema amen. Isaya akakubali nini? Wito. Unaweza ukaandika Ufunuo 1:13-17, Isaya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Isaya akasema, ole wangu, kwa mtazamo aliouona, jinsi alivyomwona Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Isaya alitambua uchafu wake. Alitambua uchafu wake, kutokukamilika kwake. Nisomee Yakobo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutokukamilika kwake. Soma Yakobo 3 mstari wa kwanza na wa 6.
Yakobo 3:1 mpaka 6.
Ndio.
Na Bwana anasema, ndugu
Ndio. Ndugu.
zangu msiwe walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Twajikwaa sisi sote katika mambo mengi.
Mengi. Mtu
Asiyejikwaa.
asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
Aha. Kumbe kuna kujikwaa. Inatosha.
Amen.
Mwambie zako kujikwaa kupo. Kupo. Ingawa wakati tunapojikwaa hatukubaliki kwamba tumejikwaa. Huwa tunatafuta nani aliyesababisha mimi nijikwae. Mtu anapojikwaa, nenda mbele za Mungu kwamba nisamehe, mimi nimejikwaa, aidha kwa kunena, kwa kuchangia. Elewa? Na kuna mwingine anasaidiwa kwamba bwana wewe umejikwaa, hataki kukosolewa. Mtu ana hiyo ni hatari sana. Anaitwa, anasaidiwa kwamba umejikwaa, alafu hataki kusaidiwa ile makosa yake. Amejikwaa kweli, ameongea umbea, amechonganisha watu. Siku moja nikamwambia kanisani, sasa hivi ukileta umbea na kukamata wewe, sema vizuri mbele yako. Taki mambo ya wewe mdomo mdomo, kanisa linakosa raha, amani, furaha. Kweli si kweli? Unajua kanisa ni mahali pa makimbilio. Sasa kama kuna midomo midomo ya kusemana umbea umbea, watu hawapendi kuja. Watu wanapenda, ngoja nikwambie, kondoo anapenda kunywa maji yaliyotulia. Kondoo anapenda kunywa maji yaliyotulia. Anapokunywa Anaona haoni, anaona meupe. Maana yake hapo kuna adui anakuja anamuona, si ndivyo? Kondoo anapenda kunywa maji yaliyotulia, yenye utulivu. Kwa nini? Maji ambayo hayana utulivu, yaliyotibuka, yumkini kajificha mamba mle, hanywi maji pale. Maana yake ni watu wanaomtaka Mungu wanapenda kanisa lililo na amani kanisani, lililotulia kanisani. Lakini hii fanya hivi no, hawapendi watu. Bwana atuponye. Bwana Yesu atuponye. Nisikilize, siwezi kumaliza somo hili. Lazima yawepo maamuzi ya kuachana na dhambi, yawepo maamuzi binafsi binafsi, mimi, wewe. Mara nyingi tunao watu wachache ambao wako tayari kuyakubali mabadiliko, na unapozungumza mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Usitegemee mtu wa nje atakuletea mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Kwanza kutafakari ulikotoka, unakokwenda, mahali ulipofika, ni wapi umekwama. Halo, naelewa nazungumza? Mabadiliko ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Tangu nimeokoka, mbona sijamwona Mungu? Kama ni kunena kwa lugha, mbona sineni kwa lugha? Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nikasema, nilikuwa naombea wazee wa kanisa, nikasema mzee wa kanisa ambaye haneni kwa lugha, nigonge nisigonge? Mzee wa kanisa ambaye haneni kwa lugha na shemasi hana sifa za kuwa kiongozi. Nigonge nisigonge? Si haneni kwa lugha, si hana roho. Kwa sababu roho wa Mungu ndani ndiye anatupa macho rohoni, ndiye anatupa hekima, ndiye anatupa uvumilivu, ndiye anatupa kuchukuliana. Maana yake watu hawa viongozi ambao wameaminiwa na mchungaji, watumike na mchungaji, yumkini katikati yao roho wa Mungu hayupo ndani. Wanaweza wakatumiwa na adui, anajenga mwingine anararua. Tulipiga chini kiongozi wa mama kanisani. Kwa nini? Matamanio wa mama waongezeke kanisani. Akikutana wa mama anararua tu, yaani mpaka unasikia maumivu, yaani kwani sikuwepo hiyo maumivu. Wa mama wanalia, waliojifungua, alikuwa anatoa michango, wengine bado ni wachanga, wanatakiwa wafuatiliwe tu. Unajua ukiwa kiongozi unalea wengine, kuna wanaonyonyesha. Bwana tusaidie. Unasikia uchungu wa kichungaji wa kulea wengine, ukimfuatilia, mimi sije tena, niliumizwa. Kanisani ni mahali mtu akienda muone Mungu. Bwana asifiwe. Tukagundua ndani hajakutana na Mungu aliye hai. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Tumejaliwa kuzungumza vitu hivi haviwezi kuishi. Mungu akiwepo katikati yetu, kila mmoja atakuwa na ushuhuda. Kila mmoja awe ni mshirika, kiongozi, atasimulia kwa kiwango kile alichomwona Mungu katika maisha yake. Mimi nasimama mbele yenu, kweli ninamwona Mungu katika huduma yenu. Nilipoanza maono haya ya kutembea mkoani, nikaambia viongozi, nasema hatuna hela pesa, lakini pesa wenyewe tutaitoa. Kila Jumapili tutakuwa na sadaka ya uinjilisti. Sadaka hii ndio itatusaidia kusafiri mikoani. Kuna waliopinga maono, kuna walioshawishi tena leta na bahasha, wengine wakazikataa. Nikasema nitasimama pale pale. Mungu aliye hai, Nimemwona akiwatumia watu wa nje, sio washirika ndani, wananiletea pesa za kwenda kuhubiri injili vijijini. Kwa nazungumza kitu ambacho nimemaanisha nini? Niliamua kufanya mabadiliko, nikasema hatutabaki tunabarikiana wenyewe sisi kwa sisi, bariki, bariki, amen, bariki, bariki, amen. Alafu kuna watu nje wanakufa dhambini. Kama tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu, utumishi wetu, watoto wetu wasome, tukahubiri injili, tukahubiri injili, tutoe fedha zetu, tufanye kazi ya Bwana. Mungu ataachilia baraka. Funika macho yako, inua mikono yako juu, na nataka tumuone Mungu. Nataka tumuombe Mungu aliye hai. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza,
Tunakuabudu
Bwana,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Bwana, tunakuabudu
Bwana,
Jehova, tuabudu mwenye uweza,
Hebu funika macho yako. Hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu, kuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza
mwenye weza.
tu Bwana, Bwana, haleluya, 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 haleluya. Ukiwa umefunika macho yako, weka mikono miwili kifuani pako, tafakari ujumbe huu. Yupo anayezuia usimwone Mungu kwenye maisha yako? Yumkini ni marafiki zako, majirani zako, yumkini ni zile mila na tamaduni za kwenu ambazo hujaamua kuziacha. Mungu yupo, Mungu anaonekana, Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anainua, Mungu anafuta machozi. Tunapokuja kwenye ibada, lengo tumuone Mungu, lengo tukutane na Mungu, tukutane na baraka zetu, si mpango wa Mungu. Tunapokuja tuondoke kama tulivyoingia. Tunapokuja nyumba za ibada kumwabudu Mungu ni kuzungumza naye, ni kukutana naye, kupokea mahitaji yetu mbele za Bwana. Kila mmoja mmoja, ingia katika maombi, mwambie Bwana, nisamehe Bwana. Unapoomba toba, kutakaswa mbele za Bwana. Yamkini ulijikwaa kwenye kunena, kwa mawazo, uliwaza vibaya, ulitenda vibaya. Ndio maana Mungu amenituma niseme na wewe. Hebu jishushe mbele za Bwana, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Mungu nisamehe. Omba kwa kinywa chako, omba Kwa kinywa chako, omba kwa kinywa chako, tamka. Unajua kiwango cha utumishi ulicho nacho sasa, unajua tangu Mungu amekuokoa, unajua mahali ulipofika, unajua mahali ulipokwama, unajua mahali ulipozuika. Kuna mambo ulitamani yatokee kwenye maisha yako bado hajatokea. Umeomba na kufunga muda mrefu umwone Mungu, hujawahi kumwona Bwana, hajawahi kujibiwa Bwana, maombi yako hajajibiwa, hujawahi kuona utukufu wa Mungu. Hebu siku ya leo mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa. Upo ndani ya kanisa, wengine wanena kwa lugha, wanajazwa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yo mfalme, yo mfalme, yo mfalme asifiwe. Amefufuka kifoni yu mfalme, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye mfalme. Yo Bwana, yo Bwana, yo Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni yo Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yo mfalme, yo mfalme, yo mfalme asifiwe. Amefufuka kifoni yo mfalme, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye mfalme. Yesu ndiye mfalme. Sara Veshina, Shara Bokina Momara, Deda Bodina Monara, Jiserekena Monara, Adina Kobina Serena, Jebese Kabarina.
Tulia mahali ulipo, funika macho yako. Roho anataka kuzungumza na kanisa. Tulia mahali ulipo, funika macho yako. Tuache wale ambao Mungu amewavuvia, wataka wazungumze na kanisa. Kuna vipawa viko hapa, kuna karama iko hapa. Wewe ambaye umepewa usemi wa kuzungumza, sema.